Leo ni Oktoba 14. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Kalisti wa kwanza, Papa na mfia dini. Kalisti alikuwa mtumwa wa bwana mmoja kule Roma, Italia. Alipoachiliwa huru alifanywa shemasi na Papa Zefirino. Alipewa kazi ya kusimamia shamba la wafu ambalo bado huitwa Makatekombe ya Kalisti kule Roma. Baadaye Papa Zefirino alipofariki, Kalisti alichaguliwa kuwa papa mwaka 217 na akaongoza kwa miaka 5. Alikuwa na msimamo wakati. Wakati huo wazushi walioitwa Montanisti walifundisha kuwa dhambi kama mauaji, uzinzi na uasi wa imani haziondolewi hata baada ya kufanya toba hadharani. Papa Kalisti alifundisha kwa uthabiti kuwa kanisa lina mamlaka yote ya kuondolea dhambi hata za wale walioasi imani, ilimradi wanatubu hadharani na kufanya toba ya kina. Aliweka utaratibu wa kuwapokea tena wale walioasi imani. Pia alithibitisha uhalali wa ndoa kati ya mtu huru na mtumwa. Papa Kalisti alijulikana sana kwa ajili ya kuwatendea wakosefu kwa huruma pamoja na wema. Alitilia mkazo imani ya kweli na mwenendo mzuri wa Kikristo. Ingawa kipindi chake hakukuwa na madhulumu dhidi ya Wakristo, lakini Kalisti aliuawa mwaka 222 na wapagani waliofanya fujo katika mji wa Roma. Inasemekana kuwa akiwa hai wapagani walimtupa chini kupitia dirishani kutoka ghorofani. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 14, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Kalisti wa kwanza, Papa na mfia dini. Mtakatifu Kalisti wa kwanza, Papa na mfia dini, utuombee.